Kwenda kutamatisha kongamano la siku 3 lililoanza siku ya Jumatano. Kwanza kabisa hongera mtumishi kwa siku zote hizi mbili. Pengine kwa Watanzania una jambo gani la kusema ikiwa hii leo unakwenda kutamatisha siku 3 za moto hapa Kitefu?
Haleluya.
Ninachozungumza ni kwamba tuliona yale ambayo Mungu ameyafanya kwa siku 2. Wategemee siku ya leo kufunguliwa na kuwekwa huru na kuwekwa alama mpya ya kuidhinishwa kwa kufunguliwa kwa maisha yao. Unachokizungumza ni kwamba aliyekuwa analia sasa afute machozi yake, kwa sababu Yesu ameingia kazini kwa ajili ya maisha yake.
Yesu ameingia kazini, na wakati leo tunahitimisha mtumishi kongamano hili, pengine watu wanajiuliza baada ya Kitefu ni wapi sasa?
Baada ya Kitefu kule Kikwe tunakuja.
Asante sana mtumishi. Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, na mtumishi wa Mungu anakwenda kuhitimisha siku 3 za moto hapa Kitefu katika viwanja vya CCM. Sisi tusio wasemaji sana, twende tukatazame kile ambacho kinakwenda kutokea hii leo katika siku ya tatu, siku ambayo mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel akiwa anakwenda kutamatisha hapa katika viwanja vya CCM Kitefu. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Twende tukatazame kinachokwenda kutokea.